Nisikilize. Kama umeshindwa kukaa hapa, basi rudi nyumbani, tutazungumza baadaye. Niache nifanye biashara. Umenielewa? Labda nikwambie tu ukweli. Na hicho ambacho unachokihitaji wewe hakiwezekani. Naomba uende nyumbani, nitakuja baadaye tuzungumze. Sawa? Kama hutaki kukaa hapa, nenda nyumbani.
Sababu ni wewe, ni wewe sababu ni wewe.
Mwana Kankantara Ndaula.
Bila shaka umenielewa. Tiba ya mjomba wako ni yeye mwenyewe.
Sawa mtaalamu wangu, nimekuelewa. Pia hata huyo mwanamke namjua.
Sasa nenda kaongee naye, yeye atakwambia vingi zaidi.
Mtaalamu wangu pia hajawahi kutupa nafasi hata siku moja ya kuzungumza naye.
Mimi nimekwambia nenda kaongee naye.
Sawa mtaalamu.
Nikisema yana mwisho matatizo, sioni dalili ya kumaliza mwendo kwa shida zangu, nione nuru. Ile ndoto ya jana niliyoota ndoto jana, nifike safari imeishia njiani kikomo, bado nahisi uchungu moyoni naumia, nina maumivu ya mfano. Sababu ni wewe, sababu ni wewe, yeah. Sababu ni wewe, sababu ni wewe. Mwenyezi niondolee roho ya kupenda penda, maana kila napopenda nakuta sipema, natema nasema sitopenda tena, halafu napenda tena. Maumivu ya mapenzi hayana mfano, shahidi moyo, nateseka na hisia zangu, naumia mapenzi.
Vipi mwanetu? Mbona timba kijiweni afu kinyonge namna hiyo?
Kazumba anaingia kwenye njia zangu. Sasa basi, nahitaji apotee mara moja. Namaanisha sihitaji kumuona katika ulimwengu wa dunia hii. Nadhani utakuwa umenielewa.
Usijali tajiri, hiyo ni kazi ndogo.
Sitaki uzembe kazini. Nategemea kazi nzuri kutoka kwako. Nikutakie kazi njema.
Usiogope. Mimi nafikiri ni jambo dogo kwa sababu liko ndani ya uwezo.
Tumia hii. Tumia hii ili kufanikisha malengo yangu. Vinginevyo nadhani utakuwa umenielewa. Majukumu mema.
Aliuzwa Masihi. Kazumba nani? Sinaga mchezo kuna issue inaitwa pesa.
Hakuna vita isiyo na maumivu, ikiwa hivyo ni mchezo wa kirafiki, pata maumivu makali ya mapenzi. Mimi nimekubali chochote, nimekubali mimi, nimekubali yanikute yo. Nimekubali chochote, nimekubali mimi, nimekubali nijute yo. Hata vitisho nilivyopata juu yako wewe vinahitaji moyo sana kukubali, maana moyo wangu ulidata nawe, nilikupenda chaguo langu, inakuwaje nikuache wewe?
Wewe Kazumba. Oe, nilikwambiaje? Eh? Nilikwambiaje? Eh? Kazumba. Nilikwambia nini kuhusu mke wangu? Kazumba. Ni mara ngapi nimeshakuonya? Nilishakwambia kaa mbali na mke wangu. Eh? Unataka kitu gani? Unataka nini? Unataka roho yangu, sio? Au unataka nikuue? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke nampenda tofauti na unavyofikiria wewe. Umeelewa? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unataka roho yangu? Eh? Unataka nini? Nini hasa ambacho unachokihitaji katika maisha yangu wewe? Eh? Nilishakwambia sio mara moja wala mara mbili. Kaa mbali na mke wangu. Kaa mbali na mke wangu. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja cha msingi. Na kuonya, iwe mwanzo na mwisho kuonana na mke wangu. Nisije nikakuua. Naomba ukae mbali na mke wangu. Umeelewa?
Karibu Suma Cosmetics. Sisi ni wauzaji wa vipodozi aina zote, lakini pia tunatoa ushauri kwa wateja wetu. Fika dukani kwetu sasa, tunapatikana Chamwino Ikulu. Njoo ujipatie mafuta uyapendayo, lakini pia sisi tunatoa ushauri juu ya ngozi yako. Fika dukani kwetu sasa uweze kujipatia kile ambacho wewe unakitaka kwa bei nafuu zaidi. Pia unaweza ukajipatia saa za mkononi. Huduma za watoto pia zinapatikana. Njoo ujipatie baby diaper, lakini pia mafuta safi kwa ajili ya watoto, rosheni ya aina zote, perfume zenye kunukia vizuri. Vyote hivi utajipatia kwa bei nafuu kabisa. Fika dukani kwetu sasa Chamwino Ikulu, au tupigie simu katika namba zetu hizo zilizoko katika skrini yako.
Lakini wahenga walisema chelewa chelewa utakuta mwalisi wako, wewe ukawai. Lakini wahenga hao hao wakasema haraka haraka haina baraka. Hao pia wakasema simba mwenda pole ndio mla nyama. Tangia mimi umenionya kuhusu mwanamke, sijawahi kumfuatilia tena, sijawahi hata kuonana naye, sijawahi hata kuzungumza naye.
Kazumba,
Lakini kiukweli mimi nampenda kutoka ndani ya moyo wangu.
Nyamaza! Kazumba, nisikilize. Sawa. Nakuonya. Kuanzia hivi leo nikikuona sehemu yoyote, mahala popote, ukiwa na ukaribu na mke wangu, maisha yako yatakuwa halali yangu. Potea! Toka!
Lakini bro, penzi haliamuliwi kwa nguvu, linaamuliwa kwa hisia na moyo.
Hata vitisho nilivyopata juu yako wewe vinahitaji moyo sana kukubali, maana moyo wangu ulidata nawe, nilikupenda chaguo langu, inakuwaje nikuache wewe, nisikufanye uwe mke wangu? Wamesema kwamba nisionekane na wewe, wamesema kwamba niwe mbali na wewe. Walimwengu hawapendi kutona pamoja mimi nawe tukinjoi. Walimwengu mipango yetu yote inakwama, siamini. Yeah, niko radhi kwa chochote, kwa chochote niko radhi mimi. Niko radhi maana nakupenda sana, niseme yote. Sababu ni wewe, sababu ni wewe, sababu ni wewe, sababu ni wewe, sababu.
Basi mjomba. Mara habari yako mama? Ah, karibuni. Mjomba, samahani kwanza kwa kupotezea muda wako. Nilimwagiza rafiki yako aje akute na mazungumzo na wewe. Na mazungumzo yenyewe sio mengine, ni mazungumzo ya Kazumba. Kiukweli Kazumba amekuwa ni mtu ambaye anateseka sana. Kazumba anaokota makopo majararani. Kazumba yaani anachukua kila aina ya uchafu unayojua wewe. Sasa nikasema nije tuongee, labda unaweza ukajua kuhusu habari zake Kazumba.
Jomba,
Naam mjomba.
ngoja mimi niwaache kwanza kidogo. Na mahali naenda.
Lakini ungesubiri kidogo mjomba wangu.
Hapana.
Eti eh? Haya mjomba, asante.
Shoga yangu, ngoja mimi nikuache. Haya, poa. Haya.
Rafiki yako mcheshi kweli. Sijui unaweza ukaniambia mjomba.
Ni kweli mjomba, lakini mimi issue ya Kazumba kwa kweli sijui chochote.
Kiukweli mimi mpaka nakuuliza mjomba nachanganyikiwa kiasi kwamba hata nyumbani kwenyewe sasa hivi Kazumba ashindi nyumbani, akai nyumbani, yani muda wote kiguu na njia, muda wote kiguu na njia. Umeona bwana. Sasa lakini alikuwa ni mpenzi wako.
Ni kweli mjomba, alikuwa ni mpenzi wangu, alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana na mambo mengi sana tumepanga pamoja na yeye, lakini mimi mwenyewe hali inanichanganya, maana kuna muda nimekutana naye alikuwa kwenye hiyo hali, kwa hiyo nikashindwa hata kuzungumza naye.
Sasa mimi nilikuwa naona tumfuate mjomba. Sijui unaelewa. Twende nyumbani kwa dada tukamwangalie, ikiwezekana tumtafute, tufanye naye mazungumzo, unasemaje?
Sawa, hamna shida.
Mimi naona tufanye hivyo. Kwa sababu haiwezekani mjomba wangu awe vile, si ndio?
Sababu ni wewe, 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 sababu ni wewe. Najuta kukujua, najuta kukufahamu, umenifanya nalia.
Najuta kukujua, najuta kukufahamu, umenifanya nalia. Umebadili maisha yangu, umeniweka kwenye huzuni. Umebadili maisha yangu, umeniweka kwenye huzuni.
Kazumba. Njoo. Njoo mjomba. Ni mimi mjomba wako. Sasa njoo tuongee hapa mara moja. Njoo hapa. Huu mzigo wako weka hapa chini. Namaanisha weka chini. Kazumba, mimi ni mjomba wako na nina kila sababu ya kukuuliza hili swali. Mjomba, sipendi kuona ukiwa katika hali hii. Ulikuwa mtu ukifanya shughuli zako nzuri, nikafurahi mjomba anafanya shughuli zake. Leo Kazumba upo katika hali hii, inaniumiza sana mimi mjomba wako. Sasa basi, naomba unijibu swali langu. Kazumba, umekutwa na nini mjomba?
Mjomba, huzuni ya mtu asiyekuwa na hatia ni furaha kwa mkosaji. Hata mimi sipendi kuwa hivi, sipendi kuwa katika hii hali. Roja ndo kasababisha haya yote. Aliniweka kwenye mikono yake, akaniambia nichague vitu viwili tu, la sivyo atamuua Salha. Na mimi Salha nampenda sana. Cha kwanza aliniambia niondoke niende mbali, nisiwe karibu kabisa na Salha. Cha pili akaniambia kama nitaendelea kukaa hapa hapa mtaani au nijifanye chizi, niendelee kubaki hapa. Kutokana na mapenzi niliyokuwa nayo kwa Salha, nikaona bora nichague kuwa hapa, lakini niishi kama chizi. Mjomba, mimi sio chizi, najitambua na akili timamu kabisa yani. Kumuona kwangu Salha ndio ilikuwa furaha yangu. Nampenda sana Salha, na hiyo ndo sababu mjomba.
Kazumba, mama yako akiwa analia usiku na mchana, anajua mwanae ni chizi. Kwa hiyo mapenzi ndo anakuweka utumwani.
Nampenda sana Salha mjomba, nampenda sana.
Pole mjomba wangu, wewe ni mwanaume, kama ipo ipo. Hatimaye Salha huiwa. Sasa kila kitu. Salha,
Abe.
umemsikia mwenzio alivyokuwa anazungumza.
Sijui wewe unafikiria nini.
Salha, sababu ni wewe.
Kazumba, sababu ni wewe.
Kwa majina anaitwa YuDa Theboy. Mimi ndio mwandishi lakini pia mwongozaji wa tamthilia yetu ambayo inaitwa Sababu ni Wewe. Binafsi leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kutoa shukrani zangu za dhati kwa sapoti ambayo mmeweza kutupatia kuanzia mwanzo wa episodi ya kwanza mpaka hivi sasa tunahitimisha katika episodi yetu ya 6. Nawashukuru sana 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 kwa sapoti yenu, lakini pia niko mbele yenu kwa ajili ya kuweza kuwaomba komenti zenu. Binafsi naamini kwamba ni mchango mkubwa sana ambao mtakuwa mmeweza kutupatia kwa ajili ya maandalizi ya kazi inayofuata. Lakini pia niombe sapoti kubwa sana kwa wewe ambaye bado hauja subscribe channel yetu, uweze kusubscribe. Hiyo pia ni sapoti katika namna moja ama nyingine. Hivyo basi na kuomba uguse pale tuweze kutuongezea subscribers. Usisahau kuweka comment yako ili uweze kutuongoza katika kazi inayofuata. Asante sana, nawapenda.